Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Asante Tandale ni siku ambayo ilikuwa maalum, alikuwa ameiandaa Diamond Platnumz katika kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Ilikuwa ni wiki hilo ambalo alikuwa ameliandaa yeye, na nakukumbusha tu kwamba kama hauja subscribe basi usisite kusubscribe, kwa sababu kupitia akaunti hii tunakuletea siri nyingi ambazo inawezekana hauzijui. Na siku ambayo ya na katika siku hiyo ya Asante Tandale, kama tunavyoweza kukumbuka, ilikuwa ni siku nzuri sana kwa baadhi ya watu na pia ilikuwa ni siku mbaya kwa baadhi ya watu. Ilikuwa siku nzuri nikimaanisha kwamba Diamond aliweza kufurahi na watu wengi ambao alikuwa ametoa zawadi na vitu vingine vingi katika hiyo siku. Lakini kitu ambacho ilikuwa ni huzuni kwa watu wengine kwa sababu alikuwa ameweza kufariki mwanamama, huyo mwanamama ambaye unayemuona amebeba kwenye hiyo machela alikuwa ni mzima, ametokea kwake, amefika hapo akiwa mzima anatembea, lakini mara ghafla tu alipofika hilo eneo, sijajua kwamba ilikuwa ni purukushani ya hilo eneo au ilikuwa ni nini, mimi binafsi sijaelewa, ila huyu mwanamama ambaye unamuona hapo kwenye hiyo machela atupo naye kwa sasa hivi, amezikwa ni jana, nikimaanisha ilikuwa ni tarehe 8 ambapo huyu mwanamama amefariki dunia. Chanzo ni kwamba kuonekana katika hilo tukio, alifika hilo eneo la Asante Tandale ambao aliandaa Diamond Platnumz katika hiyo shule ya msingi ya Tandale, Magunia, katika viwanja vya Magunia, na huyu mwanamama alionekana, lakini bahati mbaya sijajua kwamba eti ni pressure ya pale au ni kwamba msongamano wa watu, mimi binafsi sijajua, ila inasemekana sijajua kama ni chanzo kuonekana pale au ni kitu gani. Kama unavyomuona huyo mama amefariki dunia, hayupo tena duniani mara baada ya kuonekana katika hilo eneo la Asante Tandale. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe mtazamaji, huyu mwanamama tumeshamzika katika makaburi ya msikitini kwa Bimtumwa, ndipo alipoweza kuzikwa. Na huyu mwanamama ni alikuwa mkazi wa maeneo ya Tandale ya huko huko ambako Diamond alienda kutoa Asante Tandale. Kwa hiyo mimi binafsi nikaona sio mbaya, nikaenda kupata uthibitisho wa kutosha, lakini kwa bahati nzuri nimempata mtu ambaye anaweza katuelezea vizuri kwa namna moja au nyingine kuhusiana na hilo tukio zima ambalo huyu mwanamama ameweza kufariki. Na huyu mtu amesita kutaja jina lake. Nafikiri kama ni kitu kidogo cha ni siri kidogo. Hebu ngoja tumsikilize huyu bwana mkubwa. Kaka, mambo vipi?
Poa iseniaje?
Shwari. Unaitwa nani?
Ah, bwana hiyo kidogo itakuwa ni ngumu ndugu yangu. Si unajua mambo yenyewe haya.
Okay. Hebu tuambie vizuri kuhusiana na huyu mwanamama ambaye amefariki hapa. Alionekana kwenye tukio zima la pale Asante Tandale. Mara nimesikia kwamba amefariki, lakini ndio kweli nimeshuhudia, nimeona hapa amefariki. Unaweza unazungumzia nini kuhusiana na tukio zima wewe labda?
Hili tukio limetugusa wengi na kila mtu limempa maswali mengi ya imekuwaje mpaka imekuwa hivi, lakini unajua maswala ya kifo bwana anayepanga ni Mungu. Lakini sasa mbona unajua kabla ya hivi kuna matukio mengine ambayo yalitokea nyuma ambao watu wengi hawafahamu. Unajua mimi nipo jirani sana na pale anapoishi Diamond, na
Umesema kuna matukio mengi hatuyafahamu. Hebu tuambie ni matukio gani labda. Hebu funguka vizuri tu.
unajua kabla ya huyu mama kutokea hivi, nyumbani kwao pale, yani maeneo yale pale nyumbani kulitokea ugomvi mkubwa. Unajua wakati wanafanya masuala ya kuandika kugawa bodaboda, unajua ni vitu ambavyo vilipangwa, sio kwamba wote waliokuja pale akachagua huyu na huyu, ni majina ambayo yalianza kuandikwa tokea Jumatatu.
Tatu ya wiki hilo ambalo ilikuwa amefanya Diamond hiyo shughuli yenyewe, si ndio?
Ndio.
Naomba utoe sauti kidogo ili wasikilizaji wangu na watazamaji waweze kusikia.
Sawa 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 sawa.
Ili hebu tuendelea kutuelezea hapo ilikuwaje.
Sasa majina yalianza kuandika tokea Jumatatu. Wakati kwenye Jumatatu, Jumanne, Jumatano ambapo shughuli kuja kufanyika Ijumaa, hapa katikati kabla ya hili tukio la mama kuna huyu ndugu yake na huyu wanamuita Romy Jones.
Romy Jones kafanyaje tena Romy Jones?
Romy Jons ana kaka yake ambaye ni maarufu sana kwa jina la Buga. Wenyewe Tandale pale wanamfahamu, ukitaja jina Buga unakuwa umeshampata huyo mshikaji. Huyo mshikaji yeye aligombana na mwenzie na ikapelekea akamchoma bisibisi ya kichwa.
Kwa hiyo ina maana hilo tukio unataka kuniambia linahusiana na hiki kifo cha bibi?
Na wakati naweza nikakwambia vinahusiana kwa sababu ilikuwa ni kwenye kugombania masuala ya kuandika andika majina ya kugawagawa bodaboda, ndipo ugomvi ulipokuja kuanzia. Sasa tukawachukulia ni kawaida kwa sababu ni vijana, tukapotezea. Lakini sasa ilipokuja kutokea tena ili swala la umama kudondoka, tukaona sababu ni kwa sababu kule unajua pana watu wengi nini, ile inaweza ikatokea. Tunaona kwenye mkusanyiko wa watu wengi huwa inatokea kama vile. Lakini shangaa tena ghafla mara mama katutoka, tukaona tena mara nyuma yake tena kuna mtu alichomwa bisibisi ya kichwa. Tukaona mbona ili swala linakuja na damu zinamwagika, inakuwaje mpaka mtu mwingine anakuja anafariki. Kwa hiyo imetufanya ni mpaka sisi hata wanatandale tena lile swala ambalo lililofanyika pale tena limetutia simanzi.
Ya, mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba siku ya Asante Tandale ilikuwa ni siku yenye furaha kwa baadhi ya watu, na wakati huo ilikuwa ni siku yenye masikitiko kwa baadhi ya watu. Amesema kuna mtu alichoma bisibisi, lakini wakati huo kuna huyu mama ambaye alionekana katika hiyo eneo hilo la Asante Tandale, lakini bahati mbaya hatupo naye mpaka sasa hivi. Sijaelewa ni kwa nini kwamba ilikuwa ni siku yenye furaha, lakini kama anavyosema huyu kijana hapa, anasema hawaelewi ni kwa nini, na maana ilikuwa ni siku, ilikuwa ni tukio la furaha au la kusikitisha, kwa sababu mpaka sasa hivi wanatandale wana huzuni. Hebu tuendelee kumsikiliza huyu kijana. Hebu tuendelee kaka.
Sasa tumebaki na huzuni kama hivyo, tumeshampoteza mtu ule, ana familia unajua inamtegemea, ndio hivyo tena akashatutoka. Huku tena kuna mtu mwingine kashachomwa bisibisi, tukaona basi sawa, yamesha kutokea, tuachane nayo tufanye mengine. Sasa lakini cha kushangaza zaidi, tunakuja tena tunasikia kwamba wale ambao walioahidiwa bodaboda hawajapewa. Yaani wale wote ambao wameahidiwa bodaboda wote hamna hata mtu aliyepewa.
Mtazamaji, hii kidogo inanitia wasiwasi mimi, ni kitu gani kinachoendelea sasa? Mimi ni sijaelewa, ni kwamba labda ni kwa watu ambao wamegawa au wanasimamia hilo swala zima la kugawa hizo bodaboda au la. Mimi binafsi sijaelewa. Huyu kijana ananiletea dukuduku lingine ambalo sikulitegemea kulipata. Amesema hajagawa bodaboda. Sasa hebu tupe tufafanulie kidogo ili swala kwamba eti hawajapewa bodaboda, wakati pale Diamond aligawa kabisa, tulishuhudia kwamba amewagawia watu bodaboda. Wewe unaniambia hawajagawa kivipi yani?
Sasa kama nilivyokuambia kwamba huu mchakato ni mchakato wa muda mrefu. Walianza toka Jumatatu, wanapita kwenye nyumba hadi nyumba.
Unaposema Jumatatu, na maana Jumatatu ya wiki hilo, si ndio? Ya wiki hilo la inaelekea Asante Tandale, si ndio?
Ndio.
Okay.
Sasa ilipofika Jumatatu, ile siku ya Jumatatu, walianza kupita kwenye nyumba baada ya nyumba, ambayo pale nyumbani kwa Diamond, nyumbani kabisa, walikuwa wanachukua wale wakina mama jirani wa pale, unakuja unaandikisha jina na mwanao kwa ajili ya bima. Alafu wakaja kwenye vijana, wakawa wanaandika majina vijana. Kuna sasa kwenye majina waliandika majina aina mbili. Kuna ambao waliweka vikundi vya watu watano watano, mnajichagua nyinyi watu watano mnapewa bodaboda, wengine watu watano mnapewa bodaboda. Lakini sasa kuja pale pamegawanyika mara mbili. Yeye kwa Diamond ipo katikati.
Okay.
Kuna upande wa Tandale shule ambapo aliposoma Mwalitani, alafu pia kuna upande mwingine ambapo kwa wakazi wa Tandale wanajua panaitwa Mnarani.
Mwalitani. Ndio.
Sasa ule upande wa Mnarani waliandikwa majina na ule upande wa Tandale shule wote waliandikwa majina. Lakini cha ajabu cha kushangaza, majina ambayo yaliyoandikwa upande huu wa huku Mnarani yalipotea.
Yalipoteaje? Yalipotea kivipi? Unaniambia yalipotea ni kwamba ni kweli mtu anaandika majina alafu nasema yamepotea kivipi hapo? Si alikuwa nayo wenyewe walikuwa wanaandika watu.
Sasa ambaye alikuwa msimamizi mkuu wa kusimamia majina alikuwa ni mamake Diamond. Ndio yeye ndo alikuwa na msimamizi mkuu wa haya majina, watu ambao wanaoandika.
Okay, kwa hiyo kumbe msimamizi wa show nzima ile alikuwa ni mama yake Diamond.
Alafu sasa hivi unasema majina hayapo tena, amepotea upande mmoja wapi wa mnarani, si ndio? Sasa imekuwaje labda hapo unasema amepotea? Hebu tuelezee vizuri ndugu yetu, imepoteaje? Ni kwamba kuna watu ambao hawakupata majina ya pale.
Sasa majina ambayo alikuwa ameandikwa, sababu majina yaliandikwa Jumanne. Kuandikwa Jumanne alikuja mamake Diamond mwenyewe akasimamia ile zoezi, akaandikwa. Jumatano, Alhamisi akuja mamake Diamond. Yaani alikuja Jumatano ndo alikuja. Ile Alhamisi alikuja Esma na rafiki yake, walikuja wawili. Walipofika ofisini pale, kwa sababu wenyewe majina yalikuwa yanaandikwa ofisini kwa mwenyekiti wa ile eneo. Kufika pale ikabidi achukue, Asma ndo alikuwa anachukua madaftari yale majina. Achukua jina la huku na yale ya kule, yale ya mama wenye watoto, na aliyachukua mtu mwingine. Huku akina Esma ambao wanakuja kuchukua wakaambiwa majina hayapo. Sasa na kwenye kuuliza wale mwenyekiti wa pale na watu wa pale, wakabidi waanze kuuliza mwenyekiti, bwana sisi tumeandika majina hamwezi kuyaona vipi, anapotea vipi? Kwa kwenye tathmini watu wakaona yale majina aliyeyachukua ni mama yake Diamond. Kwa upande mwingine tunaweza tukasema kwamba aliiba, kwa sababu kwenye kuandika walikuwa wengi, lakini wakati anachukua hakumueleza mtu.
Okay, yani kwa hiyo mpaka hapo moja kwa moja majina hayajapotea, ila kuna mtu aliyachukua ambaye ni mama yake Diamond.
Ila
Tusiseme kwamba amepotea sasa, si ndio? Okay. Basi twende ndugu yangu, ila kwa hii binafsi kama mimi inanitia wasiwasi kwamba ni nini kinachoendelea. Ni kwamba Diamond inawezekana yuko vizuri kabisa katika utendaji wake, ila ni watu ambao wanamsimamia, wapo chini yake, ambao wanamwakilisha katika utendaji wake, ndio wanaomwangusha. Mtazamaji, kidogo mimi najawa na simanzi, naongea hapa na wewe lakini bado nina simanzi. Hebu tuambie vizuri kijana. Kwa hiyo mamake alivyochukua ilikuwaje?
sasa majina yalivyochukuliwa yale hayakupelekwa tena kule kwenye ile siku ya tukio zima. Yaani wale wa mtaa wa pale wote yale majina hayakupelekwa.
Kwa hiyo kumbe kuna upendeleo katika hilo tukio zima. Umesema bodaboda hawajapata. Umesema bodaboda hawajapata, na wakati huo bado umesema kwamba baadhi ya majina yamepotea. Binafsi najawa na simanzi zaidi na zaidi, natamani kulia, lakini kwa sababu mimi simlaumu Diamond, Mimi nitakachokilaumu ni kwamba yawezekana ni wale ambao wanamsimamia au wanamsaidia katika kutenda kazi, kwa sababu Diamond peke yake hawezi kusimamia hizo sehemu zote. Kuna watu ambao wanamwakilisha, basi hao yawezekana ndio, yawezekana kuna tatizo. Mimi binafsi nilikuwa na simanzi, nilichokuwa nakijua zaidi ni kuhusiana na kifo cha bibi ya huyu mwanamama tumemzika, lakini kumbe kuna mengine chini ya carpet. Mtazamaji, na nikukumbushe tu kama hauja subscribe basi usisite kusubscribe, na kama una comment, una dukuduku lolote usisite, maana hapa ndipo utakapoweza kufanya lolote katika uwanja wako. Hebu endelea, tuendelee kumsikiliza bwana mkubwa hapa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nini kilichoendelea? Ina maana bodaboda hawajapewa, na unasema kwamba kwa hiyo bodaboda mpaka sasa hivi hawajapata.
Bodaboda bado hajapewa, na leo walikuwa wamepanga kwamba waende kwenye baadhi ya wale wahusika ambao walioko pale. Kuna ofisi moja walitaja, nisingependa kuitaja hapa, kwamba wanahitaji kwenda kuandamana. Kwanza
Kwa nini unaogopa kuitaja?
umeona? Ni ofisi kubwa, kwa sababu pale walikuwepo waheshimiwa. Sasa wenyewe waliona kwamba hatuwezi kwenda kwa Diamond kuandamana, ni bora ili swala moja kwa moja tulipeleke ofisi kubwa. Sasa kwao ilikuwa ni hivyo, wenyewe wakawa wanabishana tuende, wengine wanaambia msiende, twende twende. Kwao kulikuwa kuna mtafaruku wao wenyewe kwa wenyewe kwamba kuhusu hilo swala.
Umesema kuhusu kuandamana. Kuandamana ina maana zawadi au kupewa kitu. Kwa nini muandamane? Yaani kwa nini watu waandamane kama kitu ni cha kupewa tu, ni cha zawadi, alafu unasema kuandamana? Kwa nini muandamane?
Kwanza, jambo la kwanza unatakiwa ulijue kwamba zile bodaboda haikuwa ni zawadi.
Ilikuwa ni nini kama sio zawadi?
Zile bodaboda wanachokifanya, unapewa bodaboda, unaingia mkataba, sawa. Baada ya mwaka mmoja, kila siku unapeleka shilingi 10,000.
Ukipeleka shilingi 10,000 ndani ya mwaka mmoja, ukimaliza ile bodaboda ndiyo unapewa. Kwa hiyo ina maana ule ni kama, naweza nikasema ni kama mradi, kwa sababu kwa kila bodaboda moja yeye anapata faida ya 1,100,000. Zikiwa 10 ana faida ya milioni 10. Kwa yule haikuwa kwamba alikuwa anatoa, hapana. Ile unaingia mkataba na kwa mwenyekiti, mnaenda mnapeleka majina. Ndio maana nikakwambia walikuwa vikundi vya watu watano watano. Awali nilisema kwamba ndio maana walikuwa wanagawa katika makundi watu watano watano, ambapo nyinyi mnajuana. Yaani mnachaguana, huyu huyu unajua kabisa huyu huyu ni mpiga kazi, huyu mpiga kazi, huyu mpiga kazi, sisi tutakaa hivi. Na huyu huyu anachaguana kwamba wanajitambua wao ni watu waaminifu, wanaweza wakafanya kazi. Endapo mmoja atapata matatizo au ataamua kukimbia na pikipiki, nyinyi ndio mnajua wapi pa kumpata. Ndio maana wakawa wanaweka watu watano watano. Sio kwamba alikuwa anagawa bure, hapana.
Bwana, mimi binafsi mpaka sasa nashindwa cha kusema, ni kwamba ya hiyo siku ya Asante Tandale ni siku ambayo ilikuwa kubwa sana. Vipi kuhusu bima sasa? Watu walio nani bima wamepata bima au ndo imekuwa na yenyewe? Maana alisema anatoa na hela pale, imekuwaje sasa? Ametoa hela wamepata kweli au bima imekuwaje? Umeniambia bodaboda hawajapata mpaka sasa hivi. Ni kitu ambacho nasikitika mpaka sasa hivi, nasikitika kiukweli. Mtazamaji, kama una dukuduku lolote dondosha comment yako hapo chini ili tuende sawa. Vipi kuhusiana na bima na hivyo vitu vingine?
Kwenye masuala ya bima hatujafuatilia sana, hatuna uhakika, lakini japo tulikuwa tunajiuliza maswali kwa sababu bima, kwa jinsi tunavyojua bima lazima kuna baadhi ya vitu vipeleke uwe navyo. Pale unapoandikishwa bima kuna baadhi ya vitu uwe navyo, watu waingize taarifa zako kwenye mtandao, wawe na kumbukumbu wa taarifa zako. Ni mlolongo mrefu, sio mlolongo wa tuseme dakika 2 au 3, na watu wanakuwa ni wengi, huwezi ukagawa pale pale ukawamaliza wote kwa siku moja. Tukaona kwa sababu labda kwa kuwa majina walianza kuandika muda mrefu, wajua wenyewe labda watakuwa na taratibu zao, lakini kama taratibu zao, hata bodaboda pia kwenye kukabidhiwa pia wana taratibu zao ambazo zinaendana sawa, zinaendana tu sawa na hizo, kwa sababu ni lazima nyinyi muwe na barua ya utambulisho, uwe wadhamini, yani unajua ina vipengele vyake. Lakini sasa je, mpaka saizi hawajapata, inakuwaje? Yaani hapo bado hatuna uhakika kwamba hata hao wenye bima wamepata hawajapata.
Asante sana brother kwa time yako. Nashukuru sana, nitakucheki tena kipindi kingine ambacho nitakuja mitaa hii kuulizia au kufanya dukuduku langu. Kama mimi, kama mnavyojua, mimi natoa siri ambazo zimefichika, kwa hiyo ni hivyo tu. Na hii binafsi of course ya mimi nilikuja tu kwenye swala zima la msiba wa mama hapa, lakini nilichokikuta hapa ni kwamba bodaboda hawajapewa. Ila bodaboda, cha kushangaza, bodaboda niliziona pale, nilikuwepo kama unavyoweza kuzitazama hapo hizo pikipiki mtazamaji, niliziona zilikuwepo. Sasa huyu ananiambia hawajapata bodaboda. Nitafika huko sehemu husika nikapate ukweli nini kinachoendelea. Binafsi siwezi kumlaumu Diamond kwa sababu hawezi kusimamia shughuli zote, lazima ana watu ambao wanasimamia hizo mambo, kwamba yeye anaulizia tu bwana, hiki kitu mmekifanyia kazi. Siwezi kumlaumu sana.
Na kitu kingine ambacho wengi hawakifahamu ni kwamba hata zile bodaboda sio za Diamond.
Nani kama sio Diamond?
Na zile bodaboda na zile ni za GSM ambao wao ndo walizitoa zile bodaboda, na wao ndo wenye huo mradi ambao unakopeshwa, unarudisha, hiyo unaingia mkataba baada ya mwaka ukikamilisha. Kwa hiyo ina vitu vingi, unajua kadri mnapozidi kukaa ndivyo mnazidi kupata mambo mengi. Kwa hiyo mimi nafikiri ukija tena kwa mara nyingine labda unaweza ukapata taarifa nyingi zaidi kuhusiana na hili swala. Lakini hata hizo bodaboda pia sio za Diamond, na ndio maana mwanzo nikasema kwamba mpaka sasa hivi vijana walikuwa hawajui wanavutana wamfate nani. Laiti wangekuwa wanajua wana uhakika moja kwa moja kwamba hizi ni za Diamond, wangeenda ofisini kwa Diamond kwamba blaza hatujapata. Lakini walikuwa hawana uhakika waende kwenye ofisi ya nani wakalalamike. Na ndio
Yaani kumbe haya mambo ndivyo yanavyofanyika.
maana nikasema kwamba walihitaji kwenda kwenye ofisi ambayo singeweza kuitaja, ni ofisi ya kiserikali. Kwa hiyo walipanga kwamba Ile ndo inaweza ikatusaidia ikawatafuta hawa watu.
Okay. Basi binafsi mimi sina la ziada. Asante sana kwa time yako brother, nashukuru sana. Kipindi kingine na hakika nitapata taarifa zaidi, na hili sitalifumbia macho, nitafika sehemu ambayo nataka nifike na nahakikisha nitawaleteni ukweli unaohusiana na hii kitu. Mtazamaji, asante kwa time yako, na nikukumbushe tu ulikuwa na mimi Amsadat, na nakukumbusha usisahau kusubscribe na kudondosha komenti yako hapo, nini maoni yako kuhusiana na hili swala zima. Asante, tukutane kipindi kingine. Bye bye.